Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa wale ambao wanampenda Rayvanny, wale watu ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana wa mziki, lakini pia wale watu ambao wamekuwa wakifuatilia mambo ambayo amekuwa akijitokeza kwenye mitandao ya kijamii, najua pia ni baadhi ya watu ambao watakuwa wanatambua ni kwa namna gani ambavyo Rayvanny amekuwa ni mpambanaji. Rayvanny amekuwa pia ni miongoni mwa watu ambao wanatajwa kwenye mambo mengi. This time around, of course, Rayvanny amefanikiwa kuweza kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano, na kwenye ule ulimwengu wa mahusiano kuna mambo mengi pia ambayo yanaendelea. Kwa upande wa Rayvanny, kwa wale ambao wanaweza kawa wafahamu kabisa ni kwamba yupo kwenye ulimwengu wa mahusiano, na yuko kwenye ulimwengu wa mahusiano na mrembo kabisa, namzungumzia Paula. Ni miongoni mwa watu ambao pia amefanikiwa kuweza kupata penzi lake, na penzi lake yuko nalo na anaishi nalo pia kwa namna kama hiyo. Lakini miongoni mwa stori kubwa zaidi ambazo tumezipokea mwana HAS_BILLION ni kutoka kwa Rayvanny, na ikatubidi pia tuweze kusogezea kutoka kwa Rayvanny, ni stori kuhusiana na yeye pamoja na Harmonize, lakini pia pamoja na ALIKIBA. Biggest story ever kwa leo ndo imeweza ku break the internet, watakazungumza mengi, nikasema hii ni story ambayo sina budi pia kuweza kuisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Kwa upande wa kile ambacho kimejitokeza cha Rayvanny kuweza kuzungumzia swala hili ambalo imeweza kujitokeza, na sio swala lingine, of course alikuwa ameulizwa swali, ilikuwa ni kwenye kipindi cha Big Sunday Live ambacho kilikuwa kinaendeshwa na moja kati ya watangazaji wakubwa sana Tanzania, namzungumzia Lily Ommy. Wakati Lily Ommy anaendesha kile kipindi akiwa na mrembo wetu Amigirl, aliweza kumuuliza swali, akamuuliza Rayvanny, hii hapa tunaingia kwenye section ya picture challenges. Wale ambao ni wafuatiliaji wazuri nadhani wana uwezo wa kuelezea hili kwa undani zaidi. Akamwambia leo tunaingia kwenye picture challenge, na kwenye picture challenge bwana, tuna mambo ambayo hapa inabidi tuweze kuyazungumzia. Wakamwekea ALIKIBA, alikuwa ni mtu wa kwanza kukaa pale, na mara baada ya kuweza kumwekea ALIKIBA, then baadaye pia wakawa wamemwekea na Harmonize. Na hili swali pia mwana HAS_BILLION tunaweza pia tukalisogeza kwa upande wako, kwa sababu pia tunatambua kwamba wewe ni miongoni pia mwa wafuatiliaji wa mziki, na sio tu wafuatiliaji wa mziki, huenda pia ni sehemu ya watu ambao wanatambua masuala kidogo haya ya kimziki. Swali ambalo lilikuwa limeelekea kwa Rayvanny ilikuwa ni yeye kuweka wazi kati ya ALIKIBA pamoja na Harmonize, ni mwanamuziki gani baina ya hao watu wawili ambaye ni fundi wa mziki? Swali moja gumu sana ambalo lilikuwa limeulizwa. Nadhani pia kwa upande wako mwana HAS_BILLION huenda ikawa ni moja kati ya maswala ambayo huenda probably yangekuchanganya kidogo kuweza kujibu. Eti kati ya Rayvanny na wewe, haya majibu ambayo yanatoka hapa, lipi litakuwa sahihi kwako na lipi ambalo unahisi Rayvanny angepaswa kulitaja? Rayvanny aliulizwa ALIKIBA ama Harmonize, nani ambaye ni fundi wa mziki?
Coming over in my direction.
ALIKIBA ama Harmonize, nani ambaye ni fundi wa mziki? Lilikuwa ni swali la kwanza kabisa ambalo alikuwa ametandikwa pale, na kwa upande wa Rayvanny akasikia kizunguzungu kwenye kulijibu, akawa anashindwa kulijibu in a direct way, na alikuwa ni miongoni mwa watu ambao pia nadhani walikuwa na wakati mgumu sana kuweza kulijibu. Unajua kwamba kwa upande wa Rayvanny ameishi vizuri na Harmonize, anamfahamu vizuri Harmonize, anafahamu muziki wa Harmonize, anafahamu upambanaji wa Harmonize, anajua ni kwa namna gani ambavyo Harmonize amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto zake. Najua pia hata mwana HAS_BILLION huenda ukawa ni sehemu ya wale watu ambao pia wanatambua uwezo wa Harmonize, kwamba Harmonize ni mchakarikaji, yani hilo halipingwi. Harmonize ni mpambanaji, hilo halipingwi. Kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kasema kwamba bwana, Harmonize maybe sio mpambanaji, ama maybe Harmonize hakuna kitu. Hayo ni mawazo ambayo huwezi kuyazuia kwa mtu kuzungumza. Eti Mwana Billion miongoni mwa mawazo ambayo hawezi kuyakataa kabisa mtu kuyazungumzia. Lakini pia kwa upande wa Rayvanny naye pia akawa ametoa pia mawazo yake, nani baina hao watu wawili ni mkali zaidi na kwa nini ni mkali zaidi. Akafafanua na kuweka wazi juu ya kile ambacho yeye binafsi alikuwa anakifikiria, na ni moja kati ya masuala ambayo pia hata mimi mwanzoni kabisa bwana, ilikuwa ni hatari, nilikuwa najiuliza nini kinachoendelea by that time. Nikasema sina budi pia kuweza kushana mwana HAS_BILLION ili naye aweze kutambua kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Of course lilikuwa ni swali, Harmonize, Alikiba, nani ambaye ni fundi wa mziki baina yao? Niambie pia kwa njia ya comment mwana HAS_BILLION kuhusiana na hili. Na of course kazi yangu mimi kwa sababu ni kuhakikisha kuna sura ambayo inakuwa inakupita kwa siku, nitapambana as long as I'm here kwa ajili yako. Lakini kwa upande wa Rayvanny aliweza kulijibu na kuweka wazi kabisa ya kwamba ni msanii gani ambaye ni mkali. Hey, swali lilikuwa ni zito. To be honest, swali lilikuwa ni zito. Swali lilikuwa limeshiba mtego. Rayvanny kwenye kulijibu hili swali ilimbidi binafsi, yani ye mwenyewe aweze kwanza kabisa kujitetea. Kilikuwa ni kitu cha kwanza kabisa, ilimbidi aweze kujitetea. Akasema kwamba Alikiba hautakiwi kumfananisha na huyu Harmonize ambaye wana HAS_BILLION wanamuona hapa. Alikiba hatakiwi kufananishwa na Harmonize ambaye tunamuona kwenye hii picha, huyu hapa.
Quiero ver bailar.
Na sababu za Rayvanny kusema huyu Harmonize kama ambavyo namuona hatakiwi kufananishwa na Alikiba kwa sababu unapomtaja Alikiba unamzungumzia legend, mwanamuziki ambaye amekaa kwenye game kwa kipindi kirefu, mwanamuziki ambaye anapendwa na watu kuliko maelezo, mwanamuziki ambaye ana uwezo mkubwa kimziki, na ni mwanamuziki pia ambaye kwenye tasnia ya muziki uwezo wake hauvumiliki. Ana uwezo wa kipekee ambao hatuwezi kuongelea kwa kawaida. So kwa upande wa Rayvanny akasisitiza, jamani, msimfananishe Alikiba na hivi vitu vingine. Palikuwa pagumu. Yeah, palikuwa ni pagumu kidogo, lakini all in all ni kwamba baadaye tulikuja kulipata jibu sahihi. Alipokuja kwa Harmonize akaongea mambo mazuri sana kuhusiana na Harmonize. Nikasema Rayvanny amejibu na ameweza pia kukonga nyoyo za mashabiki wa Alikiba, lakini pia ameweza kukonga nyoyo za mashabiki wale ambao wamekuwa wakifuatilia pia mziki wa Harmonize. Na kwa upande wa kile ambacho alikijibu kuhusiana na Harmonize, kwanza alimpa sifa kedekede. Wazungu wanasema alimwaga sifa kedekede. Na alichokisema kwa upande wake, alisema kwamba jamani, unapolitaja jina la Harmonize, tambueni kwamba unataja mwanamuziki wa Kitanzania, mpambanaji asiyetaka kushindwa, yule ambaye all the day long anapambana kutafuta riziki. Lakini pia bwana HAS_BILLION of course, kwa kile ambacho aliweza kukizungumza pale cha kutafuta riziki, alienda mbali zaidi. Wazungu wanasema he went far away. Hapo sasa tunavumiliana tu. Unapotaja uwezo mzito wa Harmonize, unazungumzia mwanamuziki ambaye yuko tayari kushinda bila kula, kupambania riziki yake, kuhakikisha anafikia malengo yake. Kwa kifupi, wazungu wanasema Harmonize is a hard worker. Harmonize is a hard worker. Na kama ameweka pia kituo hapo, akasema Harmonize is a hard worker na sio vingine. Kwa hiyo moja kati ya story ambayo Mwana HAS_BILLION nilipokea, ikanibidi pia niweze kuisogeza kwa ajili yako, kwa sababu ni moja kati ya story ambazo zilikuwa zinaendelea kwa social media platforms na watu walikuwa wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana na uwezo huo, lakini pia Rayvanny na majibu yake ambayo alikuwa ameyatoa kuhusiana na uwezo ule ambao anauona kwa Harmonize, akawa amekuja kumwelezea Harmonize kwenye hicho kipengele. Harmonize Is a hard worker, lakini msimfananishe na Alikiba. Na baadaye akawa amekuja pia kutoa confirmation akasema bwana HAS_BILLION, unapokuja sasa kwenye kipengele cha nani ni fundi wa mziki kati ya Harmonize na Alikiba, haipingwi. Alikiba ndo fundi wa mziki na sio Harmonize. Unaweza kuniambia kwa njia ya comment kwa upande wako mwana HAS_BILLION, yapi ni maoni yako kulingana na ujumbe ambao Rayvanny aka Chui alikuwa ameyatoa, lakini pia wanajiita ama wanamuita the NLM President, the NLM President ni kwa sauti ya Vanny Boy aka Rayvanny. Aliweza kufunguka hivyo na kutuelezea pia wana HAS_BILLION, moja kati ya story ambazo kwa upande wake yeye alikuwa anaona kwamba ni sahihi kabisa kuweza kuziongelea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB